Naitwa Sterling. Nataka kuongelea hii kitendo yenye ilifanyika jana kwa hiyo kijana anaitwa Albert Ojwang mwenye alishikwa na mapolisi akaletwa mpaka Central Police Station, na ikasemekana alijigonga kichwa kwa ukuta akafariki. Na kutoka hapo IG Kanja akasuspend OCS kwa ofisi. Mimi nataka kuongea kivyangu kama Mkenya mwenye unaweza kuwa unaangalia kitu na ujue tu shida mahali iko. Hakuna venye mtu anaweza shikwa na DCI then afikishwe police station alafu apatikane amekufa. Kazi ya DCI ama kazi ya polisi, ukishika mtu umupeleke police station, ni jukumu yako kulinda huyo mfungwa. Si kuchukua ile jukumu, mumeshika mtu, mumemnyorosha, mumempiga kichwa mpaka damu imekufia kwa ubongo, alafu mnakuja mnasema ati alijinyongea kwa police, kwa cell. Hiyo cell yenye alikuwa amewekwa hakukuwa na watu. Alafu mnakuja Kanja anaenda anaitisha mapolisi pale Central Police Station, anakuja anaanza kuwaongelesha. Ni watu wangapi wenye wamekufia kwa police station, wangapi wamejinyongea huko na wangapi wenye wametoroka police station? Tukiambiwa hao maaskari wamefutwa kazi na unapata wako kazi. Ukikuja tunaambiwa mtu amejinyonga, ati wale polisi mwenye alikuwa kwa duty, huyo polisi amefutwa kazi, unapata huyo polisi baada ya kwa kazi. Huyu kijana kwanza hakuangi aongeangi kwa media. Huyu kijana ni blocker. Na huyu kijana ni mwalimu kule Mombasa. Hatuelewi hii serikali ya William Samoei Ruto vile inatendea Wakenya unyama. Kama DCI wanaweza chukua mtu kutoka Nyanza, wakuja wamfikishe police station, huyo mtu apatikana amekufa. Then mnakuja mnatuambia ati alijigonga kwa ukuta. Kuna mtu anapenda kukufa mwenyewe kama hakuna kitu kingine? Makosa ya mtu kama za hii, vitu kama hizi zinafanyika. Kama mnajua vizuri mtu amekosa, si ati mnampiga. Unapata ma DCI anaweza kushika, akisha kushika kwa ile Probox nini Subaru yenye amekuweka, wanakufinya sehemu za siri, wanakupiga kabla ufike station, umeumizwa na wataki kujua. Ndio kwa sababu mimi nashukuru Mungu, juzi ile trailer yenye ilikonga wale maaskari wa nini wa Bungoma Central, wale wa Bungoma pale Railways wenye waligongea matisi huko, mimi nilishukuru sana hiyo kifo kugongwa. Juu sahii askari hakuna kitu ya maana tunaweza sema tuko na maaskari wanatusaidia kwa, yani wanatusaidia. Mtu kama Gilbert Ojwang saa hii wale ma DCI wenye walimshika tunaweza sema hata wanaweza sema aligongwa, kumbe walimpatia sumu. Tukikuja wale maaskari wenye walishika Gilbert Ojwang au ma DCI pia wao wachukuliwe sheria. Wale maaskari wote wenye walikuwa hiyo siku kwa on duty pale Central wanakuanga wengi. Bas mnasema ati wamesimamishwa kazi, OCS ametolewa kwa ofisi, amepatiwa suspension. Na utapata huyo mtu hajapatiwa suspension. Askari anafanya makosa, baadaye usikia amefanya, anapatiwa suspension ama amefutwa kazi, anahamishwa, anapelekwa station nyingine. Kama huyu mwenye aliua Rex Masai alipigwa transfer akapelekwa kwingine. Sasa huo maaskari wenye unaambiwa ati wamepigwa transfer, ati wamefutwa kazi juu ndio walikuwa hiyo siku, walikuwa jana baada ya nani kukufa kwa nini kwa cell, ati wamefutwa kazi.
Hiyo si kufutwa kazi, ni kufunika wananchi macho wasijue chenye kinaendelea. Hao maaskari already wameshapigwa transfer. Wengine unaweza pata wamepelekwa Mandera, wengine unaweza pata wamepelekwa sehemu zingine tofauti tofauti. Alafu juzi tunasikia watu wetu hapa kutoka Nyanza wanasema ati 10 bila break. Mimi najua vizuri serikali ya William Samoei Ruto vizuri. Ruto ni mtu anatumanisha unashikwa, kama si kukufa upatikane umetupwa mahali. Alafu akikuja wanabadilisha Kiswahili. Wanasema huyu mtu alikuwa anafanya hivi na hivi. Kama ule MP wameshika, wamepatikana kwa kahawa huko. Wanasema yeye ndiye mwenyewe alijiabduct. Wewe unapenda maisha yako unajiabduct aje? Alafu unapata ni mtu kama Ganja anakuja anaongea vitu zenye haziko. Internal security yetu ya Kenya ni mbovu kabisa. Hakuna kitu inafanya. Yaani Ruto alichukua wauaji wote akaweka kwa serikali. Mtu kama Ganja ukiangalia sura yake si ile sura ya kazi, ni sura ya uuaji. Mtu William Samoei Ruto mwenyewe ukiangalia sura yake si sura ya kazi, ya uuaji. Alafu ukiongea wake watu wanasema ati amheshimu president, amheshimu. Na vitu zenye zinafanyika, hizi zenye zinafanyika hizi, mtaheshimu aje mtu kama maovu inaendelea? Haki itatendeka, wanasemanga haki itendeke. Haki itatendeka, na baada ya haki kutendeka ndio unapata maovu mengine inaendelea. Kuna mjinga muuaji mwingine alikufa hapa, alishutiwa hapa sijui Kasipul sijui wapi. Kila kitu ilitoka mara moja. Tumepata hapa nini? Father sijui nani wa Catholic alipigwa risasi. Hakuna hata mtu mmoja, walishika tu watu hivi hivi wakasema ati wanatuambia kesi bado inaendelea. Mimi naambia serikali ya William Samoei Ruto, mumeua watu ya kutosha na bado mnaendelea kuua watu. Hata muona aibu mkiua watu, vitu zikiendelea kwa mitandao. Alafu unapata watu wanasema ati 10 bila break, 10 bila break. Saa hii mnasema kwa saa hii 10 bila break. Wacha sasa hii ya pili. Hata hiyo 10 bila break hamtakuwa mnaiongea. Hata kusimama kuongea hivi itakuwa ni ngumu. Na mimi ninachukianga mtu, nachukia polisi kitu ya kwanza. Mimi polisi ni mtu nachukia kwa maisha yangu yote. Juu polisi sasa anatumika kwa vitu zenye anaambiwa ndio ushike mtu. Akishashika mtu, ile maovu yenye anafanyia huyo mtu ndio unapata mtu anakuambia ati mapolisi wako sawa. Watu wamejaa na laana. Wanamezaa wa mazombi kwa maboma. Watoto wanamwaga mate. Ndio kwa sababu mimi nashukuru ule driver wa trailer mwenye aligonga wale mapolisi. Ndio mimi hakuna siku nitakuja kufurahia ati polisi amekufa mimi nimkuje nimhurumie. Unahurumia muuaji? Polisi si mtu wa kuhurumia hata kidogo. Polisi unachukuanga polisi na fisi ama chui. Ukimwona unamuona kama ni adui, usimuone kama ni mtu binadamu wa kawaida. Juu ukiangalia huyo nini Albert Ojwang, huyo mtu si ati ni mtu anaongeanga kwa media kama sisi. Ni blogger, yeye anachukua news zake na ni mwalimu. Sasa mnakuja kumshika mtu, mnamuulia Central nini police station, alafu mnakuja kutuambia alijigonga mwenyewe. Hii kitu ndio inafanyika pale Central hapa nini Kamukunji police station. Askari wanakushika, wanakutesa, wanakutesa. Mwisho ukitoka pale wewe si mtu. Ruto mwenyewe same same wakituma wakitoa order kwa mtu aende ashikwe. Kabla mtu atoke mahali ameshikwa. Hao ma DCI wamefinya mtu kabla afike pale nini kwa station. Unapata huyo mtu hajielewi. Halafu mnatuambia sisi tuko na security. Mimi hata naombeanga nasema tu kweli. Mimi hata hakuna haja ati polisi atakikuja kuchukuliwa atanishike. Mimi bro, wacha niwaambie, mkitaka kunishika hata msinichukue mnifikisha nini Central ama msinifikishe station yote, niulie kwa njia. Juu hii kitu mnafanya si kitu mzuri. Huyu ni mtoto wa mtu alizaliwa kama nyinyi. Na hajafanya makosa yote, hajatusi mtu kwa media.
Hajafanya kitu ya makosa kubwa. Lakini mnachukua mtu mnamuua, alafu baadaye mnaenda mnaweka pale atalijigonga kwa ukuta. Mtu anaweza jigonga aje kwa ukuta? Haki ya Albert Ojwang. Mimi nasema nikirudia, Wakenya mkae mkijua hivi. Hakuna haki inaenda kutendeka pale. Wale mapolisi hawajafutwa kazi, wenye walikuwa kazi hiyo siku. Hao watu wamepigwa transfer. Hata hao DCI wenye walimshika, hao watu wanaenda kupigwa transfer.
Ilikuwa strike kama community.
Mtu kama huyu angeshikwa apelekwe basi hapa nini? Apelekwe hapa headquarter. Mimi naambia nikirudia, serikali ya Ruto na hao maskari wenye wako, hawa si maskari. Hawa ni wale watu walikuwa wanaua watu in 2027, 2007.
Sio kama ni reuse. Na hii ya community walikuwa ni
Alafu mnakuja kutuambia sisi tukae tu tukisifu Ruto, tukisifu, tukisifu Ruto, tukisifu Ruto, na vitu za ujinga ndio zinaendelea. Hatuongei ukweli. Hatukiongea ukweli, ati Ruto amekaa tu pale, yeye kazi yake ni kupatiana order kwa Ganja, Ganja ndio anatumana kwa DCI, DCI wanakuja kuchukua.
Yangu ishatoka. Haitaona.
Ati juu tunamwambia ukweli. Mimi Ruto si Mungu, my friend.
Mingi na
Hata maaskari nyinyi mkae mkijua Ruto si Mungu. Na ukikufa utaenda kuzikwa State House. Na State House si mbinguni.
Ni hiyo tu. Alafu reuse haiwezi kuwa hiyo reuse, labda ni hizo zingine ulikuwa na
Hizi vitu mimi ama polisi, mimi nashindwanga na mapolisi.
juu kama ni reuse
Unajua mimi nachukuanga polisi kitu moja.
kwangu haiwezi kuwa na reuse.
Polisi ukimwangalia vizuri tena hakuangi sawa akili. Anakuanga kama yule mtu mwenye anafanya mochari. Ndio kwa sababu unapata sisi kama Afrika tunakuja tunachukuliwa zile bunduki zimetoka kule Saudi Arabia zenye zimeua watu, sijui kwa wale kwa Waarabu zenye zimelaaniwa ndizo zinakuja zinapatiwa mapolisi wetu. Ndio kwa sababu wamechanganyikiwa.
Zingine ulikuwa nawekanga
Yeye ajui huyu ni mwenda wazimu, ajui huyu mtu ni mzuri, huyu mtu akili yake ni mzuri, wewe bora wewe ni mbaya, twende.
ai, hapana, hiyo wanatuchezea.
Alafu ukiambia, ukisema, ukiongea kwa media unapata mtu akisema ati mtu anakuambia ati wewe sijui umechanganyikiwa sijui. Sasa ile wewe mimi ni sijasema, sijakataa, labda naweza kuwa nimechanganyikiwa kwa mapolisi, sijui siwaelewi. Na wewe mtu mwenye ako na akili timamu unaelewa huyo polisi, kama polisi dakika mbili umsome ndio utajua huyu mtu akili yake si mzuri. Hata ule Ganja ukimwangalia vizuri akili yake si mzuri.
Wewe wachana nayo, wewe appeal uone venye watakuambia.
Tumekuwa na nani na Kindiki, angalia Kindiki akili yake si mzuri.
Kakitu ulipata kangapi?
Tumekuja tumekuwa na Murkomen, angalia akili yake si mzuri. Tumekuja tumefuata na William Samoei Ruto. Kansa ndio mingi kwa akili.
Kama ni doni ni kubwa
Kifo haitangi mtu, kifo inakujanga tu, kifo inaweza kuja. Lakini mtu asikuja aniambie ati ukishakufa hiyo ndio siku yako. Albert Ojwang hako kwa hiyo ilikuwa siku yake. Ilikuwa ni siku ya Ruto kumpangia.
hiyo, baada ya nini unajipanga kidogo kidogo.
Ni watu wangapi hapo wameshikwa?
Kuwa tu sawa.
Sasa hii watu wanang'ang'ana na maisha.
Mimi naona
Watu wanang'ang'ana hawana kazi. Hata ukisema hata hakuna kazi, unakuja unaitwa nini? Subaru.
ukileta
Alafu unapata mwanaume
tayari uko sasa
mwenye ako tu na akili timamu anapanda tu kwa gari kutoka DCI headquarter anakuja kushika mtu mwenye hata hana 20 bob.
nataka ujanja.
Sasa ukinipeleka kwa koti, mimi maswali ni mbili, ile siku nitashikwa mimi nawaambia, mimi hata msinifikishe huko, mniue tu. Yu hata hii nchi tunaomba, hata Wakenya wengi wanaomba tu wahame waende. Sasa haja gani mnifikishe station? Si mniulie kwa njia. At least mtakuwa mmenisaidia. Lakini mimi mwenyewe sipendi kukufa saa hii. Na si ati ni uoga, lakini kitu yenye iko Ganja, mimi naambia Ganja, William Samoei Ruto na ile cabinet yote yenye iko kwa serikali, yani tuseme wale mataikuni wako kwa serikali wote. Hii kazi ya Albert Ojwang, mpende msipende, msipotuambia ukweli kenye kimemuua, msitudanganye alikufa. Hata Ganja mwenyewe anajua vizuri huyu mtu either DCI ndio walimwekea nini sumu, ndio akakuja akampeleka Central akakufia huko, wakahamisha maaskari wakapiga transfer, then mnakuja kutuambia hapa ati mtu alijigonga. Nyinyi ni ng'ombe za wapi? Ama nyinyi ni umbwa za wapi? Asante.